This is Trending News. Do stay with me for the next few minutes as I bring you up to speed with stories that are making headlines at this hour. Let's begin. 12 people have been reported dead and 3 others injured following a road accident at Ndii in Voi, Taita Taveta County, along the Nairobi-Mombasa highway. Confirming the incident, which occurred at around 4:20 a.m., Voi OCPD Bernstein Shari said 12 passengers died on the spot after the matatu traveling in collided head-on with a truck. The 14-seater matatu belonging to Chania Genesis Sacco was heading towards Mombasa from Nairobi, while the cargo truck was heading in the opposite direction.
Voi. Ningependa kuthibitisha ajali ambayo imetokea sehemu hii ya Ndii. Sehemu hii ya Ndii iko eneo la Voi, Taita Taveta County. Kitu kama saa 10 na dakika 20 iko gari ya kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle, ilikuwa imetoka pande ya Nairobi ikielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii, walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Hapo ndipo ajali ilitokea, na kwa hiyo ajali tumepoteza watu 12. Watu watatu wamekimbizwa hospitali Voi, na uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali.
Kwa majina naitwa Dr. Shem Jeremiah, mimi ndio daktari kuu katika Moi County Referral Hospital Voi. Jioni hii ya leo tulipata ajali mbili katika hii barabara yetu ya Mombasa Nairobi. Moja ilikuwa karibu na Manetas, ilikuwa mtu na familia yake ambapo gari yake ilikuwa na tabas wakaroll. Kwa hawa walikuwa wanne kwa hiyo gari. Watoto watatu walipata majeraha tofauti tofauti, wengine walivunjika viungo, lakini hawako kwa hali mahututi. Hata huyo baba wao pia ako stable. Ajali ya pili ilifanyika mwendo wa saa 10 jioni ambapo matatu iligongana na lori. Kwa hao walikuwa watu 16, watu 12 walipoteza maisha yao. Kwa hospitali yetu tulijaribu kupokea watu wanne, ambapo hao wanne wawili walikuwa na majeraha mbaya sana za kichwa, ambapo sasa hii tuko na kwa hali kuwasafirisha waweze kulazwa katika chumba cha watu mahututi Mombasa. Lakini kuna mmoja sasa hii tunampeleka kwa chumba cha upasuaji tuweze kumhudumia zaidi, lakini mmoja ashatoka katika hiyo hali ya mahututi.
And still in the coast region, Kilifi Governor Gideon Mung'aro has directed that county tenders be given to local business people before those from outside get them, so that county funds circulate within the local economy. He said this in Malindi town while distributing 11 boats purchased by the Blue Economy Department and the Shella Ward Development Fund.
Tuna jukumu la kuhakikisha ahadi zilizowekwa tunapotumwa tunatimiza. Mstahiki Gavana, tunajaribu sana kufuata spidi yako ambayo ni kali sana, lakini sisi tuko nyuma yako na tutahakikisha kama wafanyikazi wenu lile jukumu tulilopewa ambalo kila mwananchi mkaazi wa Kilifi na mzaliwa wa Kilifi atakuwa mwenyewe na atakuwa mmiliki wa kile ambacho baada ya sisi kutimiza iwe wewe pia ni mmoja wao.
Boti hizi za kisasa za uvuvi pamoja na vifaa vyake zitanufaisha makundi yanayojumuisha wanaume na vile vile wanawake. Nina imani kubwa kwamba vifaa hivi kama matunzo na matumizi mazuri, vikitunzwa na kutumiwa vizuri, vitasaidia pakubwa kuunda nafasi za ajira zaidi, si kwa vijana tu bali hata kwa akina mama na wazee wetu. Pesa ya Kilifi County saa yote haifaidi mtu wa Kilifi. Wewe ni mpigaji kura wa Kilifi, ni mkaaji wa Kilifi, ni mfanyabiashara wa Kilifi, uko na haki ya kupata huduma kwa kaunti hii. Una haki ya kufanya biashara na kaunti hii.
Sasa kuna watu wanajificha ficha kutumia watu, ukiwauliza kwenu ni wapi, ofisi iko wapi, wewe uliishi Kilifi County miaka mingapi, siku ngapi? Mtu amekuja na ndege asubuhi, anapewa biashara milioni 100, anarudi Nairobi. Tutawapatia biashara Wakenya wote, lakini asilimia kubwa ya biashara ya Kilifi mwaka huu itaenda kwa wakazi na wawekezaji na watu wa Kilifi County. Mtaona tenda zitawekwa kwa gazeti, itaambiwa hii ni ya Malindi Town Ward peke yake. Kama hutoki Malindi Town Ward, hutapata hiyo biashara.
And elsewhere, over 50 workers of Joycoat Company locked the company management in the site, protesting over pay delays. The angry workers who had been camping at the company site are demanding salary arrears over 6 months. Led by Kevin Nyamu, the workers say the management has been giving false promises since January this year.
Hapa miezi 6 bila kulipwa. Na kwa taarifa hii kampuni ikifika tarehe 27 mwezi huu imemaliza kandarasi inaenda. Tulipoambiwa hii Jumanne tutalipwa pesa, yule muhusika akaleta taarifa zake geni ati gari imeibiwa. Tunauliza, kwani gari ilikuja kuibiwa wakati anatulipa pesa? Na watu wa mkono wanalipwa 500 kila wiki, tunalipwa 3,000 3,000. Kwa hivyo kisiku ni 500. Fundi analipwa shilingi 1,000 kisiku. Kwa hivyo wiki anafaa alipwe shilingi 6,000. Hiyo pesa imeshindikana. Kama mimi nadai 40,000, kuna fundi hapa anadai 150,000.
Tunafanyia kazi kampuni ya Joycoat. Iko hapa Mwea, ndio tunafanyia kazi. Tuliahidiana watatulipa pesa yetu weekly, mtu wa wiki, watu wa mwezi walikuwa wameagree per month, lakini pesa wakifanyia kazi inatoka Japan, ikishatoka hiyo certificate ikikuja hapa, pesa wanapeleka.
Fanya kazi na Joycoat. Pesa ilipo sisi yenye imefanya tufunge hii gate ni kuwa tulikuwa tunataka haki yetu. Juu kila binadamu ako na haki. Kama umefanyia kazi, hauwezi kuwa unauza damu yako bure. Tunataka pesa. Na PS alisema pesa imetoka. Inawezekanaje pesa ilitoka? Mimi mtoto wangu ako nyumbani, gate nimefungiwa, nyumba nimefungiwa, sasa mtoto wangu ako kwa wenyewe. Sasa leo nitaenda kulala wapi? Nikilala nje pia wao wanalala nje.
Geti hii tutafungua tukilipwa. Kwa maana tukiwafungulia watatoroka.
Fanya kazi na jua, watoto wanafukuzwa shule.
To security matters, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki has met with senior officials from the Immigration Department to review the implemented measures aimed at clearing the passport backlog. This is after the CS made several random visits to Nyayo House in a bid to check the progress of the immigration team that has been made. During the meeting that took place on Friday, the recently established operational and policy reforms were reviewed.
The traffic is huge. So we have no choice but to have them prior before they come. So we issue as they come in. Yeah.
So then it's pre-printed.
No, it's not. It is.
This
Yeah, it was last Friday. Yeah.
Ulikupeana kwa ofisa gani? Thank you, ma'am.
Now, a section of students joining university at Watamu area in Kilifi County may fail to report to the institutions due to school fees arrears in their former high schools. The students now want the government to waive the fee arrears so that they can go pick the Kenya Certificate of Secondary Education results transcripts to enable them to proceed with their education.
But for me to join, they want the original, my KCSE result slip and my leaving certificate, of which I can't be able to access it for now because of the fee balance.
Apata hata kitu chochote cha kusema ataenda na shule, mpaka wanataka zile makaratasi yake original ndio aweze kujoin, na kule nako kuna fee balance ambayo ni kubwa. Sasa kidogo
I got a B minor at KCSE results and I completed the year 2022. And I've not reported At university due to lack of school fees. I was supposed to report at 28 August, but due to lack of school fees and because we are two of us who are supposed to join university, I have not yet reported.
Mnisaidie hili kwa sababu siwezi, kwa uwezo wangu hasa siwezi. Nimejaribu tu hiyo fee kumaliza moja alikuwa ripoti tarehe 28 mwezi wa 8 na ilishindikana. Sijamaliza fee na sijajua nitaanzia wapi.
Kwa hivyo tungeomba serikali kama ingekuwa inawezekana hii fee balance ya high school kama ingekuwa wanaweza kuiwaive. Effects zenye zinaweza tokea endapo hawa watoto hawatapata huu msaada wa kujoin university, tunasikitika ya kwamba wanaweza kupotea, kwa sababu tukiangalia mazingira yetu ya Watamu, mfano huyu kijana pengine hatuwezi jua anaweza ingia kuanza katika.
And now to some sports news. The Kenya national football team Harambeestars beat 2022 World Cup host Qatar 2-1 on Thursday evening in a friendly match played at the Al Jahab Stadium in Doha, Qatar. Amos Nondi came off from the bench to score the winner in stoppage time. Joseph Okumu scored Kenya's first goal through a glancing header to give Stars the lead in the 20th minute before Hassans equalized for the host from the penalty spot for 10 minutes. You need to copy TER later. And we've come to the end of the broadcast this afternoon. Let me quickly bring you up to speed with what you can be expecting at 7 p.m. and at 9 p.m. in our broadcast. We'll be looking at Azimio leader Raila Odinga, who is in Migori for county leaders' engagement. He's speaking largely about party allegiance. Remember, this is coming just after the ODM party expelled 5 members of parliament as well as fined 3 other MPs. And so he's talking largely about party allegiance as well as follow-up on the passports. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki was speaking earlier today in a meeting that he held with the heads at the Immigration House. And as well, be looking at the Voi accident, a deadly accident that has left 12 people dead, happened this morning. Those are some of the stories, as well as on the business front, as well as some sporting action. I am Nancy Nelima. Appreciate you for watching. Keep it right here on Look Up TV. Have a lovely afternoon.